Ah, baba, baba, hujalala mpaka sasa, ni usiku.
Mimi nilikuwa tahajudi kidogo.
Ah.
Nilikuwa tahajudi kidogo, kasema acha nikae hapa usingizi hujaniruka sana. Vipi?
Basi mimi ninaamka kupika daku, acha nikapike daku babangu. Sawa?
Upike daku ya nini saa hizi? Tende ziko?
Ziko tende.
Lete tende alafu mwamshe ushemegio wa maneno kama sijui kitu gani. Lete tende na maji hapa alafu mwamshe wao. Sawa?
Tende baba.
Mwamshe.
Chakula kiko tutapika.
Haya mambo ya kuwa mkiamka mkiambua mule daku, nyinyi mnang'ang'ana kupika masima, sijui mchele, sijui nini.
Kwa hiyo nikikuleta.
Mtume sisi hakutuelekeza katika mambo haya. Daku ni tende tu peke yake, mtu utie mdomoni basi, sio mambo na kula. Kula ushakula. Daku pia wataka upike ule. Lete tende hapa.
Sawa baba.
Watu watakula tende na maji na saumu itakuwa pale pale. Hii tabia mbaya sisi Waislamu mpaka tujiangalie sana.
Sawa baba.
Ushaadhiniwa swala swala, umelala, unaamka watu wanaswali, wewe unapika chakula tu unakula daku. Wamdanganya nani? Wajidanganya mwenyewe. Tafika temu ya daku, tafuta tende, una maziwa, una maji, khalas.
Basi usiseme sana, usiseme sana.
Basi atakula hii, nione yule atakayekufa ni nani hapa.
Basi acha nikamwamshe mume wangu.
Na wewe shemegio, waamshe wote.
Ah.
Mwambie waje mara moja. Subhanallah. Yua.
Nakuletea maziwa baba.
Mimi niko sawa na hii. Wako wapi?
Wanakuja.
Sasa uko gani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaa hapo.
Ah, shemegi.
Chukua maji kwanza.
Madzi gani? Shemegi, mbona nani tabana sima?
Kuna nini?
Mimkwanda musira dakuno na mkwanda musira sima mbona ntende tuna madzi bana.
Sasa si ndio daku lenyewe hili?
Daku gani mimi nitaka sima, mimi tende tazigwira ndani hizi. Mimi nitaka
Hebu sikiza. Sawa? Hakuna kitu cha tunu kama tende na maji.
njobe chapanga sheria ino we shemegi, na kila siku bankwara wanajitwa sima bana.
Hakuna aliyepanga sheria.
Kila siku wanajitwa sima ili mimi ja kwambira dakura tende na warisi vitaki.
Hebu
Mimi chifika saa 4 tunasikira nzara mita vigwira ndani hivi vitu vyenu sitaki. Mimi shemegi kanjitire sima.
hii kushike ndani, sikushike ndani. Unasikia?
We mzee alafu tulia.
Hivi hapana, hivi unavyofanya wewe sivyo.
Beka, Beka.
Hizi sheria hizi za tende
Wewe wataka nani akupikie sima saa hizi?
Hebu
zimeletwa nani?
Nani akupikie sima saa hii?
nyamazeni, jamani, nyamazeni. Hebu nyamazeni, ni usiku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Nyamazeni, saizi ni usiku baba.
Na
Beka, hebu mpe tu heshima huyu babangu tafadhali.
Unapenda sauti namna hii bwana.
Mbona uko hivyo lakini mpe
Kwa nini una
Mmeamkaje jamani?
heshima.
tangurini tuchile dakura tende wano na madzi.
Tuko salama.
Mimi rise dakura tende na madzi we kaka iga mambo gani bwana riswa. Mimi mnanda musa chitandani mwenyendere kumnanda musa zenilie dakumba ntende na madzi wano. Alafu saa 4 tuchifika mimi nasikira nzara mimi nitaka sima iba dakura tende na wari njamba siritaki mimi.
Yangu ilikuwaje?
sasa
Kwani chakula kimeisha huko ndani?
Ah.
shida?
Si ndio sunna mume wangu?
Suna yani mimi udaku njamba nini lio ugali na samaki.
Ama wewe si saa zingine ulikuwa ukiniambia pia hii ndio sunna Mtume ama astaghfirullah.
Hebu tuifanyeni na
Beka wewe. Beka wewe. Shauri yako.
hii ni nzuri sana.
Naam baba.
Na hata tumehusiwa kufanya hivi. Daku si lazima iwe mtu amke saa hiyo apike chakula afanye nini. Huo wakati uko wapi? Upike sima, utafute sijui nini, utafute nini gani, kitambo mukae mpaka vyakula vivye mule, hiyo saumu itakuwa wapi?
Mimi nakuuliza swali, warudi lini majengo mzee?
Hii ni sunna eh?
Warudi lini kwako majengo?
Hapa siondoki mpaka Ramadhani inakwisha.
Sasa ndio aleta sheria zako hizi ambazo za kipumbavu hizi ambazo tuzijui hizi. Mimi nile dakula tende vipi?
Beka mume wangu.
Wewe
Beka, mimi nahisi huyu mzee yuko sahihi. Ili daku la tende na maji ni daku zuri.
uwe
Unajua sisi tumezoea wataka ujaze tumbo, watarajia ikifika saa 10 bado tumbo limejaa ugali.
sunna
Mimi nahisi hapa tuko sawa. Yule tende zina thawabu nyingi sana.
kula hii, usikasirike.
Na tende pia zaondoa maradhi.
Mzee mzima ulali wa kesha tu hapa kujifanya una ibada, mchawi mkubwa sana. Sasa kula wewe hizo tende.
Astaghfirullah.
Ah.
Na hali ya hiyo tende.
Mume wangu acha hilo neno litambe na ndani ya mdomo wa Beka, babangu yuitwa mchawi. Ha?
We, hey you.
Mume wangu.
Baba. Baba.
Wacha nikapumzike.
Baba.
Ne?
Samahani. Mimi pole sana kwa haya yanaendelea, lakini mimi nimefurahi sana kwa hii dhima ambayo umefanya. Daku la tende umenikumbusha sana.
Ni kitu muhimu sana hii.
Kweli baba. Ndio maana mtoto akizaliwa tu hupewa tende kwa sababu yale madini ambayo yako katika.
Unaona?
Kweli.
Lakini huyu bwana mdogo yeye anasisitiza vitu vifanyike ambavyo havina maana yoyote katika msingi.
Alafu hana heshima na babangu, ndugu yako mkanye, mume wangu mimi najampiga. Najampiga ndugu yako mimi, najampiga.
Yule hunijibu chochote, lakini
Hebu kama saizi amuita babangu mchawi, wewe mnyamaza tu. Umwambie asifanye, umwambie asiseme, wewe unyamaza. Kwani ndugu yako ana nini mume wangu? Basi mimi nitaondoka mimi na babangu kuacha wewe na ndugu yako. Kama mvipi?
kwani mtu kila tende na maji hii si daku hii eh?
Tosha kabisa baba. Mimi nahisi amani ni bora kuliko huu ugomvi ambao upo. Kama yeye ameamua hatokula basi sisi tuendelee.
Usiweni na maneno basi, hiyo ndio kitu cha msingi.
Inshallah.
Hata mimi sitaki mambo mengi, nataka na mimi nikajipumzishe, manake tangu saa yoyote mimi na raka mbili
Umekesha wewe baba na ibada. Mashallah.
silali kabisa, silali kabisa.
Hukuniamsha na mimi nikapata zangu.
Mkishati ya nanio kidogo hii sahani mtaniwekea pale, sawa?
Haya sawa.
Shukrani eh?
Haya.
Haya.
Pole lakini baba kwa yaliyotokea.
Kawaida hiyo, life is a conflict.